Gubernatorial candidate Peter Kenneth is urging Nairobi voters to reject the six-piece voting pattern that Jubilee and NASA flag bearers are imposing on Kenyans. Kenneth says leaders elected under such a pattern cannot be held accountable when they fail to deliver their promises. Speaking in Mwiki, PK attacked the incumbent Evans Kidero for failing to perform during his first term, noting that Nairobi cannot stomach his leadership anymore. Kenneth spent the day mingling with voters and feeling their day-to-day frustrations.
Hakuna mkiambiwa suti, ukiambiwa suti, suti itakuja kukufanyia kazi. Leo mkija muambiwe suti, halafu kesho mambo ya maji hapa. Kuna maji? Si kuna shida? Leo mnasikia Kidero anauza kampuni ya maji. Mumesikia hiyo? Ili mkule shida zaidi. Eh? Maji inatoka Gatanga, pahali nilikuwa mbunge, na maji ni mob, ingine inapotelea njiani, ingine inafunga fungwa ili matepeli wauzie maji na matanka. Tuko pamoja? Hiyo mfereji sisi tutaweka alarm ili tuone hakuna pahali nafuu kama ile mfereji ya mafuta, ili maji ifike Nai, maji ifike Mwiki, maji ifike Kasarani na mwaka moja.
Now Senegal is